Yatulilia ni kama tumeridhia Yahudi kuichukua, yalia yalingania Kudusi yatulilia ni kama tumeridhia Yahudi kuichukua.
Msikiti wetu Aksa ni kubwa yake thamani, ziara yake ni hasa kwa hadithi ya amini. Vipi leo umenasa na muovu mzayuni?
Yalia yalingania Kudusi yatulilia.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakika leo tumechangana baina ya furaha na huzuni. Furaha ya kuwa baadhi ya mateka ndugu zetu wapendwa wa Palestine wameachiwa kwa huru, lakini waliobaki ndani katika jela za Mazayuni ni wengi sana. Leo katika mwendelezo wetu wa vipindi vyenu vizuri sana, tunapenda tumkaribishe ami yetu, ustadhi wetu ABDULWAHHAB AL-BUSAIDI. Assalamu alaikum kaka yetu, mwalimu wetu Sheikh ABDULWAHHAB AL-BUSAIDI.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Rashid, akhi wa ibni au ibn akhi na watazamaji wote, na nafurahi sana kurudi tena na Qanaa Istiqama, na nasal Allah taala atufanikie sote insha Allah.
Amin. Takupa fursa kuamkia ndugu zako watazamaji vile vile.
Tayeb. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu katika mashariki na magharibi ya ardhi, nawapa tahiyat alislam, assalamu alaikum. Na tunaombea kutoka hapa Oman, tunawatumia mapenzi na mahaba, na inshallah Mwenyezi Mungu tunamwomba kwa siku hii awape nusra ahli Gaza, ndugu zetu na dada zetu Gaza na Dhifa al-Gharbiyya na Falastini yote wapate nusra, warudishwe na amani na azza wa karama inshallah.
Amin. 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 Na kuitikia kwa niaba ya watazamaji wa alaika salam, lakini pia naitikia dua zako zote ambazo umeziomba, dua nzuri kabisa. Amin. Mwenyezi Mungu atakabali vile vile, awatoe huru mateka wote waliobaki ndani ya jela za Mzayuni, na vile vile awafurahishe ndugu zetu wa Palestine na sisi sote kwa ujumla, kwa sababu ardhi ya Palestine ni ardhi ya Waislamu wote.
Naam.
Atufurahishe kwa nusra ambayo iwe karibu, na tusife hadi tumeona tumesali japo sala moja katika msikiti mtukufu kabisa, kibla chetu cha mwanzo Al-Quds Al-Musharraf.
Ya Rab.
Mwenyezi Mungu awarejeshe katika mikono ya Waislamu.
Naam.
Naam, katika kipindi cha leo kaka yetu Abdul Wahhab, bila shaka maudhui ni nyingi ambazo tumewaandalia ndugu zetu watazamaji na wafuatiliaji na wasikilizaji vile vile. Moja ya hayo ni kwamba toka lini yani Wafalastini wanaishi katika ardhi yao hii, na ilikuwa inaitwa ardhi gani kabla ya kuitwa Falastini, kaka yetu Abdul Wahhab?
Naam. Nasema tena asante sana Sheikh Rashid kwa kunipa fursa hii kuwa na nyinyi hapa na ndugu zetu. Na swali lako, wallahi watu wengi yani unaweza kusema wana historia imma inakuwa fiha au yani misinformation au akhta au wanao news ambao si hakika. Kwa hivyo Wafalastini walikuwa wakiishi katika ardhi zamani kiitwa Kanaan tangu miaka 3500. Kwa hivyo walikuwa pale na ni Waarabu na walikuwa wakizungumza Kiarabu. Kwa hivyo wako katika ardhi ya Palestine zaidi ya miaka 3500 na kiitwa Kanaan zamani.
Allah.
Naam.
Mashaallah. Kwa hivyo yani inaonyesha kwamba ardhi ya Palestine ni ardhi ya nani kuanzia hapo unapozungumzia wewe. Mazayuni leo wana miaka 75 wakiwa wanadai na kuua na kudidimiza na kuteketeza ndugu zetu, hawajali ni nani wanayemteketeza, ikiwa ni mtoto au mzee, mama, ili muradi ni kuja kuharibu tu, kudai nchi ambayo leo ina miaka 3000 na kudai kama ni ya kwako wewe.
Naam. Naam.
Hili kaka yetu Abdul Wahhab unazungumzaje?
Hii wallahi, wao Wayahudi au Mazayuni hawajawahi kuwa na ardhi yao. Manake haitaki wewe uwe yani alim tarikh au muarikh au uwe manake mwanafunzi au uwe katika chuo kikuu cha historia Kujua kwamba Wayahudi hawana ardhi wala hawajakuwa na ardhi, walikuwa wamechanganyikiwa wakizurura kila pahali. Walikuwa Masr, walikuwa wakiishi Europa, wakiishi nchi za Kiarabu na hata mpaka Afrika walikuwepo. Kwa hivyo hawawahi kuwa na ardhi yao ambao unaweza kuita nchi au daula. Wao wanapodai ardhi al-mi'ad hiyo, wala hakuna mtu amewapa waad. Mwenyezi Mungu hawajapa waad. Wamefukuzwa na Firaun kutoka Masr, wakaenda kule wakakaa muda fupi sana, na hawaja na kule kulikuwa kuna unaweza kusema serikali na watu wanaishi. Kwa hivyo Wayahudi na Zayuni hawajawahi kuwa na nchi yao wala ardhi yao, na haitaki kusoma sana, unafanya research kidogo utakuta kwamba wao hawajakuwa na ardhi wala nchi. Naam.
Na bila shaka unavyosema kwamba wameishi nchi nyingi Afrika, Europa, uzunguni napozungumzia Amerika na nchi mbalimbali, lakini pia hawakupatapo kuishi katika nchi moja muda wa nyuma wote. Lakini pia kitu gani ambacho kilikuwa kinawaacha wenye nchi wenyewe au wananchi wa nchi ambayo wameingia Mayahudi wawafukuze au wasiwakubali kuwa nao au kuishi nao sambamba katika nchi zao?
Naam. Wayahudi sifa zao yani inahuzunisha sana kuwa sifa zao ni mbaya mno. Wayahudi wanajulikana kuwa na chuki, kuwa na kibri, walisema Mwenyezi Mungu yadullahi maghlul, walisema inna Allaha faqir wa nahnu aghniya.
La ilaha illallah.
Wanataala ala Allah subhanahu wa ta'ala, wacha binadamu. Myahudi mwanzo hamtambui binadamu yoyote asipokuwa Myahudi kwamba ni binadamu. Wao wanafikiri si binadamu. Wao walijua kwamba atatuma rasul wa nabii katika nchi Jazira al-Arabia, wakaja mpaka Madina. Walipomwona wanatoka katika Waarabu wakamkataa pale pale. Kwa hivyo Wayahudi ni waharibifu, wachafu. Na nafikiri kuna makta umetuma hivi karibuni, nimeiona nafikiri leo asubuhi, kwamba mwao kushughulika siku zote mambo ya uchafu, iwe ni ushoga, iwe ni mambo ya kueneza riba, kueneza yani vita, kutia fitna.
Wabaguzi.
Kwa hivyo nchi kama kwa mfano Uingereza, Edward wa mwanzo aliona hao watu hatuwezi tena kuacha hapa, maanake wamekaa wanafanya fitna, wanaharibu, wanaeneza zina, wana ubaya. Hizi sababu na tabia chafu ambayo haende na tabia binadamu, fitra ambayo ni nzuri. Kwa hivyo wanafukuzwa, wanaharibu, wanafukuzwa. Sio kwamba Uingereza na Faransa na Algeria, sorry, Belgium na walifukuzwa kutoka Hispania, New Zealand, na kwa ajili ya tabia yao mbaya.
Switzerland. Katika moja ya dalili za wazi kabisa kaka yetu Abdulwahab ambazo tunaishi nazo leo wakati tunazungumza katika kipindi hichi ni kwamba kabla ya tarehe 7 mwezi wa 10, yani bado yalikuwa mambo ya ushoga, mambo mbalimbali yalikuwa yapo wazi kabisa yakizungumzwa, wanaandamana kwa ajili ya hiyo, lakini mara tu baada ya kuwa vita vya Gaza vimeamka, yote haya yamefutika. Unalisomaje hili kaka yetu Abdulwahab?
Na hiyo ndio makta nimezungumzia ambayo nimeona leo asubuhi ya Sheikh Rashid, na umeeleza sawa kabisa kwamba wao ndio viongozi, wao ndio wameshika usukani, wao ndio wanafanya hiyo plan, wao ndio wanafanya wanaieneza. Sio kwamba Amerika tu, Amerika khalas na Europa ishaenea, wanataka kuileta hiyo uchafu nchi za Kiislamu. Na mimi na wewe tuliwahi kuwa na halaka, walileta channel inaitwa Netflix. Mwanzoni ilikuwa maanake watu hawajui, sasa imeenea. Wana njia nyingi sana kueneza uchafu. Kwa hivyo leo walipoona nchi yani Wafalastini na mukawama wamekuwa kama simba abtal, na wameanza kubabaika, wameanza kunini, wameacha hizo mambo. Kwa hivyo hakuna mtu mwingine Sheikh Rashid anaweza kufanya hiyo kazi, la Mwamerika, la Mfaransa, la Mwarabu, la Mwafrika. Hakuna binadamu yoyote yuko tayari umpe project au mashruo, mwambie bana, mambo yako ni kueneza ushoga au kufanya uharibu hivyo au kufanya aflamu za uchafu. Huwezi kupata ila Myahudi. Yeye ni mtu ambaye amefika mbali sana kwa mambo kama haya, lakini hivi leo hana wakati, ameacha kazi hizi, yuko pale watu kidogo kama 1000 mukawamin amewashughulisha. Naam.
Na hili tumeliona wazi kabisa kwamba yani Huyu ambaye alikuwa akijiita superpower kaka yetu Abdul Wahab, kabla hapo yani amejenga kupitia ma Netflix, kupitia ma mitandao na media mbalimbali kwamba ni nguvu ambayo isiyoshindwa, isiyowezekana na kila na mtu yoyote, hasa tunapozungumzia nchi ambazo zimemzunguka katika Middle East. Lakini leo alipokuja kupambana na kundi dogo tu la Hamas au mujahidina wetu, Allah wanusuru, yani ameshindwa kupambana nao peke yake, ikabidi lazima atafute misaada ya wengine. Hili vile vile unazungumzaje kaka yetu Abdul Wahab?
Wallahi hii kabla ya miaka miwili mitatu imetokea kama zalazil, nafikiri nimesahau nchi gani, wanaitwa wao wanadai sisi tuna khibra ya zalazil, tuna khibra, tunajua mambo ya manake mambo ya tajassus.
Mitetemeko nakusudia.
Naam,
Mitetemeko.
mitetemeko wa ardhi, au mkiwa ni musiba yoyote, au mkitaka sisi tufanye mambo ya tajassus, au mtaka tuwape technology.
Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Ilifika hali vijana wetu wanakaa wanajiuliza, kweli hawa jamaa wako mbali, hawa jamaa wanatuona. Mimi nilikutana na ndugu zangu kabla ya miaka kadhaa, waliniambia bwana, hawa Yahudi wanazo kama nzi, wamefanya nzi alafu wameweka kama tajassus, wanaingia nyumba, hawana lolote, hawana nguvu, maana hawana imani, hawana Mwenyezi Mungu hayuko na wao.
Ndiyo. Na. Ndiyo, ndiyo.
Wewe mujarrad unatamka kalima ya haki na unatupa wama ramaita idh ramaita, wallahi Sheikh Rashid, unakuta wanayayuka, wanababaika, wanalia.
Ndiyo. Allah akbar.
Na sisi tumeona mangapi sisi katika makata tukiona, manake na siku hizi wameingiza jeshi kila aina ya watu. Kwa hivyo hii fikra kwamba wao walikuwa manake wana uwezo na wanajua mambo mengi, leo imeingiwa, ndugu zetu wameingia mpaka nchi yao, mpaka wakachukua vitu, siri zao, kompyuta zao na zote wakazileta hapo Gaza, na wao hawana hata silaha ambazo za nini.
Super power.
Kwa hivyo hii nini ambayo inatupa sisi Waislamu ni kwamba maadamu wewe umetamasak bihablillah, la Myahudi wala nani, madamu hana yeye Mwenyezi Mungu haiko na yeye na yuko na wewe, basi wewe siku zote kalima al-ulya itakuwa kwa Waislamu, sio kwao. Wao ni madhaifu.
Na nadhani labda kaka yetu Abdul Wahab, swala hili linarudia vile vile na mafilamu mbalimbali ambayo maya active, tukizungumzia kama vile vita vya Vietnam ambako ndiko walishindwa wakapigwa sawa sawa, lakini sasa ukiangalia filamu nyingi ambazo wanazoziact wana act kwamba walimshinda na walikuwa ndio wao washindi na kadha.
Naam, naam
Hili jambo nahisi kama vile Waislamu kuzifuatilia filamu kama hizi vile vile zimejenga hofu fulani ya kuogopa watu kama hawa.
kabisa, na wamefanikiwa. Kwa nini tukatae?
Naam.
Wameingia kwa nguvu nyumbani zetu, wameingia wametuletea film kila aina, sijui unakumbuka siku zetu, sijui kina Rambo kina nani, wanakaa wanamaliza miji. Kwa hivyo tukiwaona tunahisi kwamba hawa kweli wanazo teknolojia, wanazo uwezo, wanazo elimu, wanaweza kufanya lolote wanaotaka, lakini kwa hakika inakutosha la ilaha illa Allah. Wewe ndio utapata nusra, wewe ndio utawaweza, wewe ndio utawashika, utawaleta, utawaambia nyinyi mko chini yangu, wewe ndio utahukumu.
Kabisa.
Msisahau kwamba sisi alipotumwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Makka miaka 10 alikaa bila manake nusra, lakini alipoingia Madina, yani khilal sanawat qalila Uislamu umeenea ulimwengu, almost nusu ya ulimwengu.
Allahumma salli ala
Hii inakupa dalili kwamba nusra na kheri na kalima ya tauhid iko katika Waislamu. Kwa hivyo tusibabaishwe hizo na filamu zao, tusibabaishwe na uongo wao na media wanaotupa hizi mateknolojia. Sheikh, tumeona vile dababa zao wanaojenga kwa milioni sijui 40 50, anaingia kijana anatupa ndani kitu inamalizika. Kwa hivyo ni imani.
Kabisa. Na kweli imeonekana wazi kabisa. Yani leo katika tokeo hilo kaka yetu Abdul Wahab ni kwamba yani tumeona tafsiri ya aya kwa vitendo vyenye kuonekana, wama ramaita idh ramaita, wala yani wala tahinu wala tahzanu wa antum a'launa, yani na vitendo vimeonekana katika kutekeleza aya katika kitabu cha kupitia mujahidina ambao wameweza kutikisa mamlaka ya Mzayuni ambayo ilikuwa inaaminika kwamba haiwezekani, na hao kwamba ni jeshi jarar lenye kuzoazoa lenye kufagia fagia, lakini yote haya fikra zimebadilika.
Antum al-a'laun. Subhanallah.
Lakini pia swali linakuja hapa kaka yetu Abdulwahab, na kwamba je, hawa Mazayuni au Mayahudi, je, wamewahi kuishi pamoja yani na Waislamu katika sehemu moja?
Naam, waliishi katika nchi za Waislamu na Waarabu, walikuwa wakiishi Yemen, wakiishi Iraq, wakiishi Iran na wakiishi vile vile Morocco, na walikuwa yani nchi. Na ajabu yenyewe Sheikh Rashid ni kwamba walipokuwa wanaishi na Waislamu na Waislamu wana Qur'ani na hadithi ya Mtume SAW sallam ambaye anawafundisha vipi na amil hata aduwak hata khasui ambao yule ambao anakuchukia. Kwa hivyo walikuwa wakipewa haki zao, wakiheshimiwa. Na ukitizama tarehe za mbali unakuta hata walikuwa wakifanywa mawali nchi katika kama Egypt vile Masar, na walipewa macheo, wanaheshimiwa, wana hukuku zao, wana maabad zao. Lakini kwa wakati huo huo utakuta kwamba walipokuwa wakiishi kwa mfano Ujerumani, watapewa wanavalishwa alama waonekane kwamba ni wao ni Wayahudi, wanatemewa mate, wanapigwa, wanaangushwa.
Subhanallah.
Kwa hivyo Waislamu walipokuwa wakiishi Wayahudi kwao waliwapa muamala kama majirani na wakiheshimiwa. Lakini hiyo ilipotoka, ambao yani labda tutazungumzia, walipokwenda kwa kukutana pamoja wakaanza fasad fil ardh.
Subhanallah. Yani pale Falastini, yani tunazungumzia kama vile yani uzuri wa nyoyo za Falastini kuwapokea watu kama hawa, ndio nasema Mayahudi walitumia vibaya jambo hili, ndio jambo likawaponza. Kwa hivyo ule wema wa Falastini ndio, na wao wanataja katika baadhi ya maneno yao kaka Abdulwahab ya kwamba tulipokuwa tunaishi mwanzoni kabisa tulipofika Falastini tuliishi vizuri hata katika idi zao na idi zetu, watoto wetu wakicheza pamoja, lakini pia ule uzayuni ambao upo katika damu zao ndio ulikuwa malengo yao marefu ya kuja kuharibu na kuvuruga na kutesa Wafalastini ambao waliowapokea.
Sana.
Lakini leo kwa nini bado wanaendelea kudai kwamba Falastini ni nchi yao? Kaka yetu Abdulwahab.
Hiyo just naongezea kwamba waliposema Wapalestini walipokea, wao walikuwa wameunguzwa katika wanaita Holocaust, katika gesi, wameunguzwa na Adolf Hitler katika mwaka 1942 43 mpaka ikamalizika, alikuwa akiwaungua. Kwa hivyo walipokuja na meli Palestine wakaja katika
Samahani kaka Abdulwahab, samahani mweke wazi kidogo mpendwa mtazamaji, kidogo lizungumzie kidogo vizuri swala zima la Adolf Hitler alivyowachoma na sababu ya kuwachoma hawa Mayahudi,
Naam, Adolf Hitler aliandika kitabu inaitwa Mein Kampf au My Struggle au maanake kwa Kiswahili utanisaidia kidogo.
tabu ambazo alipata
Naam, naam. Kwa hivyo naam, kwa hivyo alipokuwa alifungwa na akaandika hicho kitabu, alisema kwamba mimi nikija kuwa kiongozi wa Jerumani, jambo la kwanza naomaliza Mayahudi, na aliweka sababu zake.
na shida. Allahu
Aliweka sababu zake akasema, jambo la kwanza, Mayahudi wameharibu uchumi ya nchi. Walikuwa wanamkopesha mtu dola 100, anakwambia rudisha 200. Walikuwa wakiingia katika biashara ambazo ni ina involve uchafu, ukhabiti. Walikuwa wanaharibu, wanatia fitina katika makampuni kubwa kubwa, zikitokea zogo wao wanakwenda kuchukua, na waliingia katika mpaka mambo ya kanuni. Kwa hivyo wakaingia mpaka makotini. Aliposhika Adolf Hitler hukumu ya Jerumani mwaka 1933, alitoa qarar na kama point waziri wake mmoja anaitwa Himmler na mwingine anaitwa nafikiri Rudolf Hess. Hawa wakafanywa, wakapewa mashru au assignment au kazi inaitwa the Jewish question, swali la Wajuu. Kwa hivyo waliwakusanya wakawapeleka Auschwitz, wakaanza kuwachoma, wakaanza kuwaua. Waliendelea kufanya kitendo hicho miaka 5. Wanasemekana kwamba wameuliwa mpaka milioni 6. Na alipoulizwa Adolf Hitler, kwa nini unawaunguza hawa, wamekufanya nini, matendo yao, anawafahamisha kwamba tizameni, sisi katika nchi yetu vipi balaa na uchafu wanaoeneza katika watoto wetu. Adolf Hitler ambaye mwenyewe sio kwamba tunamsifu, ni mtu mwenyewe yani unaweza kusema hata dini hana, wala Uislamu wala Ukristo, lakini alisema tabia ya watu hawa watu kuwa katika na sisi wanaharibu watoto wetu, wanaharibu familia yetu. Maana wao Myahudi anapoingia lazima haribu, hawezi kujisaidia, inamjia kama ghariza shetani.
Subhanallah.
Kwa sababu hiyo ndio Adolf Hitler aliwaunguza, na walipokuja katika Falastini, Wafalastini wakasema maskini wameuliwa watu wao, wamechomwa katika gas chambers. Kwa hivyo njoni kuleni lale, lakini hawakuuziwa ardhi kabisa, wala Wafalastini hawajawapa watu wanaposema nchi wala chochote. Waliwasaidia kama refugees, waliwapa msaada na wakimbizi.
Wakimbizi.
Na
Na bila shaka hilo unapolizungumzia hilo nafikiri linatugusa sana sisi watu wa nchi za Khalij, hasa katika Gulf yetu hii nzuri. Sheikh wetu Abdul Wahab, unapozungumzia baadhi ya nchi ambazo zimewakaribisha hawa, ni tahadhari zipi ambazo Muislamu kama ni Muislamu atakiwa azichukue ili ahakikishe kwamba mustakbali wake na nchi yake na vizazi vijavyo visije vikapotoshwa na watu kama hawa?
wallahi Sheikh Rashid, ukimkaribisha mzayuni Myahudi, na nataka niwajulishe watazamaji kwamba Myahudi ambao nyinyi hamjawaona au hamjakaa nao, anaweza kuja kwako au kahisi yeye ndio mwenye khuluq, mwenye ihtiram. Wao ni muhtarifin kwa kufanya acting, anaweza kukuambia hata anaweza kusema naam,
Wana khubth wanasema, wana khubth kama wanavyosema.
wala khubth, anaweza kukutolea aya za Qur'an. Kwa hivyo yeye akikujia mara nyingine wanajisahau, kama walivyosema Sheikh Rashid, kuna ile tibi ya Kiislamu, tibi ya Kiarabu, ile karama, unajisahau, unamkaribisha, chukua chumba. Yeye ukishampa chumba hicho, tuseme umemkaribisha nyumbani kwako, wallahi alazim, hukae muda wewe unafukuzwa, utalala njiani. Mimi nazungumzia chumba, nyumba yako.
La ilaha illallah.
Ukimkaribisha Myahudi moja ukampa room, utajikuta wewe na mke wako na watoto wako mtalala nje. Wacha nchi kuwakaribisha nchi.
Subhanallah.
Kwa hivyo ukiwakaribisha nchi yako, basi nchi yako umeiuza.
La ilaha illallah. Subhanallah. Na hili halipo mbali na sisi kaka yetu Abdul Wahab tunapozungumzia kwamba tupo majirani, kwa hivyo tahadhari lazima tuichukue tena sana sana sana.
Haiko mbali, haiko mbali sana.
Sisi kama ni Waomani hatuwapendi wala hatuwakubali watu hawa kuwemo au kuingia katika nchi yetu. Na bila shaka akhui Abdul Wahab, tunapozungumzia swala muhimu katika mada leo, tunapozungumzia wa'd Balfour au ahadi ya Balfour, ni nini watu tunasikia katika vyombo vya habari, mitandaoni, Balfour, Balfour.
Naam.
Labda kidogo leo mpendwa mtazamaji angependa kulifahamu kiundani kidogo kupitia wewe.
Naam. Kwa hivyo Balfour, ahadi ya Balfour ambayo ilifanywa 1917 ilitanguliwa na ahadi nyingine na mu'tamar ilifanywa Switzerland na mmoja Myahudi vile vile anaitwa Theodor Herzl, walifanya mu'tamar akaita the Mu'tamar al-Herzl Basel katika Switzerland. Hapo ndio walifanya program, walifanya map ya kuwafanya Wayahudi wawe na nchi. Kwa hivyo jambo la kwanza walimwendea Sultan Abdulhamid wa Uthmaniyin, wakamwambia tunataka utupe ardhi katika Palestine. Mwanzo walifikiria mwanzo Uganda na Argentina, maka hawana nchi. Nchi zozote Sheikh Rashid, chukua historia ya Tanzania, chukua historia ya Masr, chukua historia ya Oman, chukua historia ya China, chukua historia ya Amerika.
Subhanallah.
Wao hawamo katika, hakuna nchi ambao hata wanayodai Palestine si nchi yao, wala nchi za Kiarabu wala nchi za Kwa hivyo walipoona Argentina haiwezekani, Uganda haiwezekani, wakaona waombe kwa Abdulhamid ambaye aliwafukuza, akamwambia siwapi.
Subhanallah. Wallahi kaka yetu Abdul Wahab, yani mimi nashukuru sana kwamba kweli haikuwa Uganda, kwa sababu maskini kidogo nchi za kwetu tunaweza kupambana nao, lakini wangeangukia nchi kama Uganda katika miaka ile, sijui leo Afrika nzima ingekuwa imechafuliwa namna gani.
Afrika nzima, kheri ya Afrika, uchumi wa Afrika, dhahabu ya Afrika, petroli ya Afrika, zo almasi zote wangechukua wao, wangeitumia kwa kuwamaliza Waafrika.
Almasi.
Hiyo ndio lazima ujue kwamba wale ambao
Allahu akbar. Hapa tusisahau pamoja na kuwa labda hali ya uchumi wangeivuruga kaka yetu Abdul Wahab, vile vile swala zima la ubaguzi ambalo lipo katika damu zao. Ikiwa leo wanathubutu kuwaita wenzao wanyama, watawaita wengine namna gani Sheikh? Na Afrika wangeamiana nao vipi Sheikh?
ubaguzi ya Myahudi ni hali ya juu.
Maanake kuna watu wanaweza kufanya ubaguzi akaona huu bwana mimi yani si kama mimi, ni kibri ana mtu, lakini ya Myahudi anamwona ambayo si Myahudi hafai hata kula, hafai hata kuishi.
Subhanallah.
Kwa hivyo Yahudi amekwenda level ya juu sana ya ubaguzi, ni chuki, anataka kuwamaliza binadamu wote, na wanaona kwamba hawa hawafai yani hata kukaa na wao.
La ilaha.
Kwa hivyo ubaguzi wao ni hali ya juu sana sana.
Subhanallah. Ndio maana wanatuletea madawa au baadhi ya madawa ambayo ya kupunguza vizazi, kupunguza watu duniani, utafikiri wao ndio wanaoruzuku, wao wanatoa riziki kutoka kwa. So tukirudi katika Waad Balfour, labda kidogo ungelizungumzia vizuri zaidi.
Na Balfour. Kwa hivyo Balfour ni Mwingereza, ni waziri, hata halikuwa sio maanake rais wizara au prime minister. Alikutana na matajiri kama kutoka Amerika, kina Rothschild, kina nani, wakaandika muahada hiyo Balfour. Ittifakia ni kwamba sisi taban ile ilipoanguka al-Uthmanin tulianza kwamba alianza yule Theodor nani Herzl, lakini hakuweza, alikataliwa. Lakini baada ya sukut ya empire ya al-Uthmaniyin, hapo alipata nafasi kwamba kuanzia 1917 wakaona hakuna tena Uthmaniyin. Nani akaichukua Palestine? Hawa jamaa ambao tunawaita Waingereza wakaichukua, wakaita protectorate. Kwa hivyo Balfour akawaandikia barua, akaandikia muahada kwamba sasa Palestine iko chini ya nani? Chini ya British Protectorate. Kwa hivyo andikeni hapa na tieni saini, tutaanza kuwaleta Mayahudi kutoka kila sehemu za ulimwengu, kutoka Russia, kutoka Germany, kutoka... Kwa hivyo walianza hapo ilipoandikwa hiyo Balfour muahada 1917, only walikuwa Wayahudi 2 kwa 100, kwa hivyo 2 kwa asilimia, na wakaanza kuwaleta 10,000, 20,000, na of course iliongezeka sana ilipotokea Harb al-Alamia Thania, wakaja kwa wingi sana, lakini hata hapo 48 wakaja kwa wingi sana, alikuwa wakifika kuna wakati wanaingia kama 100,000 katika mwezi, na walikuwa hata hana pahala kukaa, ni refugees, wakimbizi, wameuliwa Jerumani, hawana pesa, hawana, na wote walikuja na nguo zao, hakuna Myahudi alikuja na mali.
1948. Na maradhi yao. Subhanallah.
Na kwa hivyo Balfour walipofanya ya muahada, walipoanza kuwaleta na Waingereza kawasaidia. Kwa hivyo kidogo kidogo wakaanza kufanya kama ahzab, na katika hawa ni kina, unawakumbuka kina Ishaq Rabin, kina wale Golda Meir, kina hawa ana viongozi wa mwanzoni Isaac Shamir hawa, na Mwenyezi Mungu awape yani jazaa yao ambao waliua Waislamu wengi sana. Kwa hivyo wao wakaanza kufanya kama yani kuanza kuteka nyara watu, kubomu huku, na 1948 wakaweza kuungana na Waingereza na Amerika.
Subhanallah.
Harry Truman alikuwa rais pale, wakasema sisi tunatangaza nchi yetu. Hapo walikuwa hata hawana yani ardhi, wala Quds ilikuwa si yao, Dhifa al-Gharbia ilikuwa si yao, wala Haifa wala Tel Aviv wala kila almanatiq wala Asqalan, ilikuwa yote chini ya Palestine. Lakini wakasaidiwa na Waingereza na Amerika kama wanavyosaidiwa hivi leo. Na
Yani hapa ninazungumzia kwamba yani hawa wa British na wengineo walipatana kuila keki ambayo sio yao au kuigawa keki ambayo sio yao, Sheikh.
hiyo keki wameigawa kwa sababu manake, kumbuka tulizungumza mwanzoni kwamba hao walikuwa wanafukuzwa. Kwa hivyo wakaona hao badala kutuharibia nchi zetu tuwapeleke hapo Palestine, nartaha min shururihim na khubthihim. Na hiyo ndio katika sababu ambayo waliwaleta kutoka pale Palestine.
Naam.
Na waliobaki hao, hata tuseme wamebaki kama milioni 2 Amerika au wamebaki milioni 1 Europe, hawa ndio wanaeneza uchafu bila kiasi. Na nini anatamani Mwamerika? Nini anatamani hivi sasa Mwingereza? Watoke wote waende Al-Quds, wamalizane, wamalizike.
Allah.
Manake hakuna mtu ambaye anakubali na anaweza kuishi na watu kama hao.
Na ndio maana sasa hivi yani pesa zote hizi ambazo zinatolewa kaka yetu Abdulwahab, tunapozungumzia mabilioni ya pesa ya kuwaweka kuwapa hawa Mayahudi katika upande wa uchumi, kuwaboresha katika upande wa silaha. Kumbe mbinu kubwa ambayo wanayo hawa wa Magharibi ni kwamba kumtaka huyu mzayuni aendelee kukaa hapo, asije akarudi tena kwenda kuchafua katika nchi zao.
Hiyo ndio jawabu.
Allahu.
Maanake Sheikh Rashid tarehe inatoa shahada, yani wao walimtesa Musa, walimtesa Isa, waliwatesa anbiya. Itakuwa leo hawa tulioko leo. Kwa hivyo wao yani shari yao ni madal yani dahr, haisimami, na hakuna mtu anafurahi kuwa na wao, la Mwingereza wala Mjerumani wala Mwamerika.
Allah. Na je, ni kweli kama inavyosemwa kwamba yani Wafalastini waliuza ardhi zao kwa Mayahudi?
Hiyo story au kisa imeletwa na wao wenyewe, sio kwamba imeletwa na mtu mwingine. Wao ndio wameitunga.
Allah.
Alafu wanatunga mambo mengi Sheikh Rafi.
Subhanallah.
Kwa nini zile mahadithi tunaziita Israiliyat? Wao wanajulikana tu katika sifa zao, nafikiri mshaziona ni uongo, ushenzi, ukhabithi na muamarat na taban zina na ushoga na fasadi na riba. Kwa hivyo na riba, naam.
Riba.
Na wao ndio walitunga kwamba sisi walituuzia Mafalastini. Hakuna, nenda karudie katika archives za Falastini, ziko mpaka leo. Walikuwa hawauzii, walijaribu sana. Mfalastini vipi atauza ardhi ambayo na babu na babu zake wamefanyia zaituni, wamefanyia madhara nani, atakuja kumpa huyu Yahudi mukabil mabaligh basita?
Hata siku moja.
La, haitokei wala haijatokea. Wamechukua kwa nguvu, wameiba.
Kabisa.
Kwa hivyo hakuna Wafalastini hawakuwauzia wala hawajawapa. Na mpaka leo ndugu zetu tunalia machozi tukifanya makta mashekh Rashid, kila siku tunalia, kila siku wako pale pale Samitun, wako wameenda wapi?
Kabisa. Kabisa.
Wako Gaza, wako wapi? Wako Khan Yunis, wako wapi? Wako Ramallah, wameenda wapi? Wako pale pale, wako pale pale, wametolewa sijui
Pale pale, naam. Pamoja na kuwa leo miaka 75 wanauawa mmoja baada ya mwingine, mpaka unashangaa ukimwona mzee bado anaishi, unasema huyu mzee ina maana kuna miaka 75 anakwepa mabomu, Sheikh.
na miaka 75.
Allah.
Lakini wallahi alazim, na hawa tunaomba Mwenyezi Mungu aupe nusra.
Amin.
Unaweza kufunga macho ukafungua ukaona hawapo tena, ndugu zetu wanarudi, amani narudi, kheri narudi.
Allahu akbar. Akbar.
Manake la yumkin, yani uovu na ushenzi na hii inayotokea. Nakumbuka kwamba hapa Omani kila msikiti, kila Ijumaa, Sheikh Rashid, kila Ijumaa tunaomba na Waislamu nchi zote, sio kwamba Omani tu, wapo mpaka Afrika, Europe.
Allahu akbar.
Na Mwenyezi Mungu ametuambia ud'uni astajib lakum.
Kabisa.
Fahali sisi tuna shaka kwamba hatajibu? No, hatuna shaka yoyote kwamba hizi dua zishafika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ametupa waadi kwamba dua zetu zitakuwa mustajab, na Mwenyezi Mungu atatuonesha kwamba hawa watajificha, watakimbia, watalia, na siku hiyo ndio tutajua kwamba yani alhaq yani dhahara alhaq wa zahaqa albatil.
Hapana. Kabisa.
Naam.
Nilikuwa naomba daima, na hata ninakumbuka nilipokuwa bado mtoto mdogo, nilikuwa naomba Mwenyezi Mungu, yani mimi kila Ijumaa nikienda kusali na baba au na ndugu zangu ambao ni wakubwa kuliko mimi, nilikuwa naona kila Ijumaa, khutba ya Ijumaa haiishi dua ya kuombea laana hawa mazayuni. Mpaka ilikuwa kidogo nasema, ya Rabbi, dua hii imeshakuwa muda mrefu hatujaona natija yake. Ya Rabbi, kama ni kwa sababu ya makosa yetu, tusamehe makosa yetu ili uijibu dua hii tu wapatikane hawa mazayuni. Naona dua za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au dua za Waislamu kwa ujumla zinaanza athari zake kuonekana bila sisi kufanya haraka.
Naam.
Lakini pia hapa tunahakikisha kwamba hakuna shaka kwamba hakuna Mfalastini yoyote ambaye aliyethubutu kuuza ardhi yake, na dalili ni haya ambayo tunaona leo katika Gaza, kaka yetu Abdul Wahhab, ya kwamba Mfalestina baadhi yao wanakusudia, wanasema hatukubali kuacha hata punje moja ya mchanga ya ardhi yetu.
Alhamdulillah. Hakuna. Naam. Naam, ni kweli kabisa. Nakumbukeni kwamba ardhi taban hiyo juu pia imechukuliwa murtafaat Golan mpaka ukiteremka chini ni katika yani aradhi ina jamal la yusaf, Ina kheri nyingi ardhi hii.
Ya khair.
Masjid al-Aqsa na Beit al-Falastini ni ardhi, yani hewa yake, harufu yake, mchanga yake na kila vitu ambavyo vinavyopandwa pale yani ni zaitun, ni tin, ni zilizotajwa, ni rumman zilizotajwa katika Qur'an.
Allah.
Kwa hivyo ardhi hii ni Waislamu na itarudi kwa Waislamu insha Allah.
Allah. Mubarak. Mwenyezi Mungu alishasifu mwenyewe, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu. Ina maana baraka zipo katika mji ule kwa maneno ya yule ambaye aliumba Al-Aqsa.
Allahu akbar. Allah baraka.
Kwa hivyo tunakataa kabisa kwamba kuna mmoja katika Wafalastini
Hakuna la. No.
aliyeuza nchi yake.
No.
Hili lipo wazi kabisa, mpendwa mtazamaji, lielewe. Kwa upande wa pili tumeona katika matokeo haya mazingatio ni mengi sana, yani yule baba ambaye anabeba mifuko ya mabaki ya viungo vya mtoto wake aliyepigwa bomu na Mzayuni.
No.
Yule mama analia kwa sababu watoto wake wamepigwa bomu kabla hajawapa chakula. Yani mazingatio, yule mtoto binti ambaye anasema nimemjua mamangu aliyekufa kwa nywele zake. Yani mazingatio ni makubwa sana, subra ambayo alionayo, takwa, ucha Mungu, wala nuzaki ala Allahi ahada, imani ambao walituonesha watu wa Gaza ni peke yake ni chuo kikuu, ni madrasa, kaka yetu Abdul Wahab.
No. Pekee. Wallahi katika yani taban mlimwona yule aliposema, in fact katika mashekhe zetu ndugu zetu ameweka katika profile yake alomkumbatia mtoto wake, nafikiri mimi na Hafidha Sara miaka 4 5 binti.
Mjukuu wake nao.
Kwa hivyo amemshika hivi anasema ruhi ruhi, na anauliza yuko wapi? Nafikiri Yasir ametaja jina lingine, yuko pale amelazwa, na anamtia kwenye mfuko Sheikh Rashid anampia maana taban na shuhada haoshwi na nini, na anakwenda kumzika. Hizi hatusahau, hatuwezi kusahau, hatuwezi kusahau.
Kabisa.
Inatuuma, wake zetu, watoto wetu na sisi inaturili, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu na tuna imani, tuna yakini kwamba inna ma'al usri yusra, na itakuja yusra, na itakuja faraj, na itakuja nasr. Naam. Ama hizo makata Sheikh, naam, ni muathir, ni muathir.
Na naam.
Na vipi wazungu wenyewe, mimi nishaona Waamerika si Waislamu, wanatoka katika media wanasema vipi hawa wanaweza kuwa na subra kama hii?
Allah.
Hatujaona nchi inapigwa bomu, wanaita carpet bombing, wanaimaliza misikiti. Na kumbukeni kwamba hapo Falastini kuna mpaka wa Kristo, kuna kila aina, yani sio kwamba Waislamu peke yake wakasema hii ni dhidi almuslimin.
Ndio.
Kuna Wakristo wengi sana na wanazo kanisa zao hizo.
Mzayuni anaua tu.
Anaua ana wa mahospitali, anavunja mahospitali, makanisa, misikiti, skuli na hakuna hata makaburi, watu wamefariki wanaopiga mabomu. Naam.
Allahu akbar, Allah. Katika mambo makubwa kabisa adhimu kabisa ambayo tumeyazingatia ni haya ambayo yametokea katika siku mbili hizi, na lilitokea moja hapo mwanzo wa vita alipoachiliwa huru yule bibi ambaye ni mateka, akawa paka anawaamkia na anawashukuru Hamas kwa muamala mzuri ambao aliopata kupitia wao katika siku zile ambazo alikuwa katika pamoja na Hamas.
Naam.
Lakini pia tumeshuhudia ya kwamba juzi hapa madada zetu wengi ambao wameachiliwa huru na Mzayuni na wamezungumzia hili, yani tunapozungumzia muamala vipi Mzayuni ameamiliana na ndugu zetu, dada zetu, mama zetu, lakini pia vipi Hamasa kwa upande wa pili wameweza kulijibu hili kwa vitendo ambavyo tumeviona na wamevizungumzia wenyewe ambao walikuwa ndani ya jela kama za, au sehemu ambazo wapo na Hamas.
Naam. Wala Sheikh Raj, mifano ni nyingi sana, na hiyo iliyotokea tarehe 7 walipoingia na ambayo iliyotokea, wamesema kwamba huyo alitoka rais wao akasema kuna yani watoto wadogo 40 walichinjwa vichwa, wala mmoja hajachinjwa, waliochukuliwa wamechukuliwa, uongo mtupu, wamechukuliwa.
Ndio. Allahu Akbar. Uongo.
Na mimi nimetizama interview zaidi ya moja, wanasema kuna madokta mpaka wanatutizama, wanatupima damu, wanatutizama saha yetu, watizama walipokuwa wametoka, wengine wamenona, wako bukhair, wana furaha, wanacheka, wameona.
Allah.
Manake ndugu zetu wa Falastini wanafuata Qur'an, na Qur'an inatuambia vipi.
Kabisa.
Qur'an sheria yetu ina wasf kamil, wanamuamil vipi asra, unaamil vipi, na wao wametendwa vibaya sana.
Na hata Hata tukiangalia yani tarehe 7 yenyewe walipoingia Hamas ndani ya ardhi zetu zilizotekwa, hatusemi nchi ya Israel, ardhi zetu zilizotekwa na Mzayuni, walipoingia walikuta baadhi ya nyumba ambazo zina watoto, zina wanawake, bali tumeshuhudia kwa macho yetu haya ya kwamba kuna baadhi ya wanajeshi wa Kiislamu, wanajeshi wa Mujahidina wanawabembeleza na kuwabeba watoto wa Kizayuni.
Ardhi zetu, naam.
Lakini hapo ingelikuwa pahala pake ni Mzayuni ameshika mtoto wa Kiislamu, basi bila shaka labda angempigiza kichwa katika ukuta, kwa sababu wao katika akida yao muue mtoto, kwa sababu mtoto usipomuua atakuja kuwa kama mbaya kuliko baba yake, na wanaona kwamba hawa ni wanyama, sio binadamu.
Naam. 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 Na sisi Waislamu haituambii hivi, haituambii muue mtoto, haituambii muue mwanamke, wala msikate miti. Wao wanasema na hawafichi, katika wakubwa wanaoitwa hata majina yao marabai wala nani, wanasema wazi wazi kwamba sisi lazima tuwamalize watoto wao kabla hawajakuwa wakubwa.
Miti na
Kwa hivyo wao wanazo katika akida zao mambo ambayo ni ajabu mno, na tunaona kila siku, kila tukiamka tukilala, tunaona vitendo vyao ni vitendo hawezi kufanya binadamu. Na inatokea lini? Inatokea mwaka wa 2023, mwaka kuna internet, mwaka kila kitu inaonekana.
Subhanallah.
Na ajabu ni kwamba wamenyamaza hawa ambao wanawasapoti, wanawachia waue, wamesimamisha hivi siku kadhaa. Lakini wallahi mimi siku zote nasema kwamba nusra itakuwepo insha Allah, sina shaka.
Naam. Na kitu kimoja ambacho tumeweza kukizingatia kwamba yani tulikuwa tumeshaumizwa vichwa vyetu muda mrefu sana na haki za binadamu, haki za kujieleza, haki kadha, haki kadha, haki za wanyama, mahaki yote yale yamekuwa hayapo tena walipokuwa wanapigwa ni Waislamu. Akhu ya Abdul Wahhab.
Anakuambia nchi Amerika au Mwingereza, paka akiwa kwenye mti, wanakuja television, wanakuja fire brigade, wanakuja wanasema, wanafunga njia, wanamwokoa huyo paka. Na sio kwamba sisi tunasema sio sawa, ni sawa, ni vizuri, lakini leo wanaona wangapi wamefika watoto waliouliwa mpaka Mafalastini mpaka sasa ni 5,000, 4,000, hata namba maana 5,000.
Filamu ndio. Naam. Subhanallah, subhanallah. 5,000 ndio.
Watoto 5,000 hawajabaligh, ni watoto ambao hata wengine hawaendi skuli, ni babies. Kwa hivyo tunaoneshwa hizi picha na ulimwengu umenyamaza na hakuna mtu anasema hiyo hizo. Kwa hivyo hizo haki Sheikh Rashid ni just ni nyimbo wanaimba na ni sio kweli, sio kweli kabisa, sio kweli.
Cha kushangaza kaka yetu Abdul Wahhab ni kwamba wao wamefungua ndimi zao kuzungumzia mateka 200 na lakini pia wamefumbia macho yao na ndimi zao na masikio yao kuzungumzia yani mashahidi 13,000 au wanasema leo labda mpaka 20,000 wanaweza kufika, pamoja na wale ambao wako chini ya vifusi ya majengo ambayo yaliyobomoka.
Naam.
250 kwao ni kitu kikubwa sana, lakini 20,000 ya mashahidi waliokufa katika upande wa Uislamu si chochote, si lolote. Abdul Wahhab.
Kabisa Sheikh Rashid. Kwa hivyo wao tumesema ni tabia zao, ni katika akida yao kwamba wao ndio wana haki kwa kuishi, waliobaki si binadamu. Kwa hivyo kwenda kumua Muislamu, kumua Mwafrika au kumua Muhindi au kumua, yani katika makata ambayo nimeshangaa sana, alikuja katika viongozi wa hiyo nchi ya Zayoni, alipompokea alikuwa huyo sio ni Muhindi, hata anajaribu kumsalimia kumkumbatia, anamwambia wewe bana, wewe, hata ni kama anamtizama kama vile najasa. Kwa hivyo naam, ambaye amekuja naye anakusaidia, anakuletea mali, anakuletea silaha, lakini wao ni tabia katika tabia yao.
La ilaha illallah.
Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametuonesha katika Qur'ani, katika mahadithi, tunaona vipi wao mundu yani wujuduhum wa matendo yao ni maovu. Nachukua kitu moja Sheikh Rashid. Haram.
تفضل تفضل.
Haya. Okay, basi tayari. Naam, Sheikh Rashid, endelea.
Wala yahimmak.
Aile.
Moja katika vitu ambavyo vinaonyesha ubaguzi wa hali ya juu wa watu hawa ni kwamba moja katika nchi hizi ambazo Abadatul Baqar yani waliweza
Naam.
kutaka kuonesha kwamba wanamuunga mkono Mzayuni, lakini moja katika komenti ambazo ulizoziona ni kwamba kaeni peke yenu, nendeni mkanywe mkojo wa nani wa ng'ombe na mkajipake kinyesi chake.
Na ndio
Hili vile vile inaonyesha kwamba hata wale ambao wanaunga mkono kwao si kitu.
naam, si kitu. Na wao kwa kule, na nafikiri waliona, wakiona bwana jamaa hawa bora tuachane nao, hawana faida, wanatutusi, tuko nao tunajaribu kuwafanya na wanatutusi, ni tabia yao.
Naam.
Wallahi yani mazayoni utashangaa mambo ambao vitendo ambao wanaotenda mazayoni. Saa nyingine wanajiuliza lakini vipi? Lakini usishangae, Mzayoni ni khabithi number one, anaweza kufanya mambo mwenyewe ukashtuka, lakini ndio walivyo, ndio walivyo wao.
Naam. Naam. Tumeshuhudia vile vile baadhi ya klipu ambazo zimetufikia. Kwa kumalizia, kaka yetu Abdulwahab, kipindi chetu kizuri na zimetufikia klipu nyingi za watekwa wa Kiislamu ambao wameachiliwa, dada zetu, ndugu zetu, vijana wetu mbalimbali, lakini pia shahada zao vile vile tumesikia vizuri kwamba muamala walivyoamiliwa, walivyoishi katika jela za Mzayuni ilikuwa ni mambo ya ajabu, ya hatari, tena ilikuwa ya hatari sana
Naam, naam, naam. Ni kweli kabisa. Na Sheikh Rashid, wengi wao ni watoto, wengi wao miaka 12, 13, 11, aliotupa mawe au alikuwa anaenda skuli akashikwa.
kabisa.
Kwa hivyo wakiwashika watoto wao, Sheikh Rashid, wewe baba, mimi baba, hebu tufikirie watoto wetu, mdogo yuko safraba, anachukuliwa, anatekwa nyara, anapelekwa, yani maumivu yanayokupata, yani si jambo la rahisi. Humwoni miaka 2, 3, 4, 10, wanawatesa.
Kabisa.
Ni sio kwamba wanawatesa kwa kaharaba au kuwachoma au kuwaunguza au kuwapiga, wanawatesa kiakili. Kwa hivyo yani matendo ambao wengi wao ni watoto manake wao siku zote sisi tumeona makata hawa mazayoni Mayahudi anaweza kuwa na silaha kila aina, anatembea lakini anatetemeka miguu, ukimrishia jiwe tu unamwona anakimbia, anajificha. Wao wanahofu, maana hana imani.
Subhanallah, subhanallah.
Walhamdulillah, waliofariki ndugu zetu wa Falastini biidhnillah azza wa jalla birahmako janna, wao ni fi sabilillah shuhada.
Naam.
Wao wanajijua kwamba wanaenda, kama anajijua anaenda motoni, kwa hivyo anaogopa kufa, hataki kufa, yuridu an yuammaru alfa sana.
Amin. Hapa hatusahau kushukuru serikali yetu ya Omani, mufti wetu wa Omani na misimamo yao vile vile.
Oh, naam, naam, naam,
Kaka yetu Abdulwahab, tunapozungumzia msimamo wa Omani uko wazi kabisa, kila jambo nchi yetu ya Omani inalipa jina lake, mujahidina, mukawama, mukawama, wala halibabaishi kuzunguka au kuyumbisha mambo.
naam, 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 naam.
Vipi tunazungumzia msimamo wa nchi yetu na mashehe wetu vile vile katika upande huu?
Wallahi Sheikh Rashid, yani zinakuja messages, mimi nimetumiwa mbili personally kutoka Gaza, kutoka Palestine, nilikutana nao zamani, wanasema, nafikiri wewe pia ushaziona zingine katika media, wanamsalimia samahati Sheikh, salamu kwa wingi na mapenzi kwa wingi.
Mashallah. Naam.
Hiyo ndio tu wote pale imefika risala wadhaha kwamba nchi ya Omani watoto, wazee ambao yani wao wamechukulia kadhia hii kama kadhia yao. Ukitembea njiani, waliovaa wishaa, akienda sijui skuli yani ukitizama katika ulimwengu mzima, wallahi sio kwamba sisi kujisifu au nini, lakini Omani imechukua kadhia Falastini na mambo ya mukata inafanya vizuri sana sana, hakuna
Kabisa, kabisa. Na dalili ni hichi kipindi.
naam,
Na dalili ni hichi kipindi.
na dalili ni hichi kipindi. Kwa hivyo Omani, alhamdulillah rabbil alamin, katika viongozi wetu, hata katika serikali yetu, msimamo wetu ni sawa, ni very clear.
Naam.
Tuko na ndugu zetu wa Falastini, haki zao zipatikane na dhulma na tughahi isimame hapo hapo.
Naam.
Naam, na samaha Sheikh, Mwenyezi Mungu ampe amri.
Hata waziri wa mambo ya nje, naam.
Naam,
Hata waziri wa mambo ya nje vile vile alizungumza kwamba tumesikitishwa sana na misimamo ya baadhi ya ndugu zetu mbele ya kadhia hii ambayo ni kadhia yetu sote.
nje amesema kwa wazi. Naam, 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 kabisa kabisa. Ni msimamo wa serikali yetu, ni msimamo wa serikali ya viongozi wetu kwamba inaotendeka hapo si sawa, Hatukubali kabisa na isimamishwe.
Naam. Naam.
Lakini unafurahi zaidi ukienda, maanake ukitembea njiani ukimuuliza mtoto vipi Palestina, anazungumza kwa hamasa na kwa furaha, kwa uchungu inaotendeka kule.
Naam.
Kwa hivyo hakuna, mimi kila siku nakutana na mtu Maomani na mpaka wageni hapo tuliokuwa nao ndugu zetu kutoka nchi mbalimbali wameathirika na hii tawajuh au hii manhaj, ni kwamba ndugu zetu kule wako katika kwa hivyo kwa ufupi kwamba Omani, serikali na viongozi na samahati Sheikh wetu Mwenyezi Mungu ampe afya wa saha na mwache dhukhr, wote msimamo yao ni ya kuwa wako na kadhia Falastini.
Alhamdulillah. Amin.
Naam.
Naam, nimefurahi sana mimi yani kuonekana katika baadhi ya shule hata za Omani hapa kuwa na msimamo huo huo. Vile vile watoto wetu tunapokwenda katika markiti au soko fulani wanakuwa wanauliza sasa hivi hali bidhaa hii ina yad'am au ma yad'am, je, inamuunga mkono mzayuni?
Naam. Alhamdulillah. Naam. Naam.
Nakumbuka dada yangu leo asubuhi hii ananitumia homework, wajib manzili, kazi ya nyumbani ya mtoto wake amepewa shuleni, amepewa kitu fulani akipake rangi ambacho hakihusiani kabisa na kadhia ya Falastini.
Naam.
Herufi ya U kwa mfano, herufi ya U anambia apake rangi, amekwenda kuipaka rangi rangi tatu za au nne za bendera ya Falastini, ikionyesha wazi kabisa kwamba hata watoto wa darasa la pili la tatu vile vile imewashiba au wameishiba na ni Falastini wakiwa wanaitetea kwa namna fulani.
Bendera ya Palestina. Subhanallah. La, alhamdulillah.
La alhamdu, thakafa katika nchi yetu ya Omani.
Alhamdulillah. Wallahi na sisi tunaomba Mwenyezi Mungu pia nchi zote za Kiislamu wote wafuate hii manhaj, maana hii ndio manhaj ya sawa.
Naam. Amin. Amin. Kabisa.
Hawa ni ndugu zetu, wanauliwa, wanateswa, wanamalizwa. Kwa hivyo naomba mashekhe pia nchi zote ambao maulama wawe na msimamo kama samahat shekhe wetu, bila kuogopa, bila kutia wasiwasi, unazungumza haki.
Amin.
Kwa hivyo tunataka pia wafuate hiyo manhaj, tukiwa pamoja na ikienea kila nchi ya Kiislamu hii, na kuambia mazayoni watajificha kwenye naam ardhi. Naam.
Mama mmoja jana ametoka katika moja ya clip anasema, wallahi tukikusanyika tukawa wamoja sisi Waislamu na Waarabu, basi Uzayuni na Wazayuni wanahitajia labda saa moja ni nyingi, saa moja ni nyingi.
Nyingi nyingi sana, nyingi. Kwani wao ni wangapi? Ni walioko katika Palestine ni ikiwa sijakosea milioni 8. Sisi wangapi sisi?
Milioni 8, naam.
Sisi wangapi?
Allahu akbar. Miliar.
Sio kwamba sisi namba zetu na kheri tulionayo na mali tulionao na shababu tulionao na vitu tulionao na imani tulionao.
Na kabisa. Imani, dini.
Kwa hivyo hawa hawatubabaishi. Naam, inshallah Mwenyezi Mungu ansurna.
Kabisa, kabisa.
Naam.
Amin, amin. Jazakallahu khaira. Vile vile kwa kumalizia, samahani, samahati Sheikh, jana vile vile alikuwa ameshukuru baadhi ya channels ambazo zimesimama kidete mbele ya Uzayuni kama vile channel Jazeera, vile channel yetu hii ya Istiqama.
Naam, sawa.
Vile vile amezungumza, Mwenyezi Mungu atamjazi kila khairi, na hiyo risala ambayo samahati Sheikh ameifikisha kwetu kama channel ya Istiqama imetuzidisha sisi masuhulia kwamba hii kazi lazima tuisimamie vizuri na tuifanye na tuiboreshe kuliko hivi inavyoonekana.
Naam.
Huyu alikuwa ni kaka yetu mpendwa ABDULWAHHAB AL-BUSAIDI. Mwenyezi Mungu akujazi kila kheri, umefikisha mambo ambayo yatakuwa ni dera kwa wengi ambao tulikuwa hatujui baadhi ya mambo ambayo ni mengi umeyataja katika kipindi chetu. Jazakallahu khair akhuna kaka yetu ami yetu ABDULWAHHAB AL-BUSAIDI.
Jazakallah khair Sheikh Rashid. Na wewe ulianza barnamij ukasema kwamba inshallah tuswali Masjid al-Aqsa. Masjid al-Aqsa ndio tutaswali na samahat Sheikh awe imamu wetu.
Amin, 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 amin. Amin, amin, amin. Jazakallahu khair, umefikisha. Mwenyezi Mungu akujalie khair au kutakabalia amali zako. Tuseme amin. Na wewe mpendwa mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi cha leo. Tulikuwa na kaka yetu, ami yetu, ustadhi wetu ABDULWAHHAB AL-BUSAIDI ambaye amefikisha mambo mapya mengi ambayo tulikuwa bado hatujafikisha kwenu, ili muwe bayana, muwe wazi na yale ambayo yanajiri kupitia kadhia yetu ya kwanza leo, kadhia ya Palestine, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aurejeshe msikiti huu, arejeshe Palestine katika mikono na mamlaka ya Waislamu, na iwe tupate kusali katika msikiti wa Al-Aqsa, japo sala moja kabla hatujafa. Na wama dhalika ala Allah biaziz, wallahi leo jambo sio kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amri yake ni kun na litakuwa, na tutasali pale inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono hadi Al-Aqsa.
Yalia yalingania, Kudusi yetu lilia, ni kama tumeridhia Yahudi kuichukua. Yalia yalingania, Kudusi yetu lilia, ni kama tumeridhia Yahudi kuichukua.
Msikiti wetu Aksa ni kubwa yake thamani, ziara yake ni hasa kwa hadithi ya Amini. Vipi leo umenasa na muovu mzayuni?
Yalia yalingania, Kudusi yetu lilia, ni kama tumeridhia Yahudi kuichukua. Yalia yalingania, Kudusi yetu lilia, ni kama tumeridhia Yahudi kuichukua.
Ni jambo la siku.